Hatima ya NASA ni ipi? Umezungumzia NASA kama mtoto wa MusaliaMudavadi na I'm just thinking mtoto mwenyewe bado yuko hai.
Mtoto yuko hai lakini hayuko sawa kwa sababu kulikuwa na ile story ya Cain na Abel. Hiyo Cain alimuonea mwenzake wivu akaenda kumuua. Sasa unajua
Buchichi, mimi sijakujua kama pastor bana. Ndio nashangaa leo. The last 10 minutes you've quoted already three books.
ukiangalia ile NASA ni kwamba tulikuwa ndani ya NASA, tukasema NASA hao. Hatukujua kumbe ni sisi tunaenda kunaswa. Kufika kule tulipata alisema kuna crocodiles. Hatukufika Canaan. Sawa sawa. Lakini kabla tufike Canaan, kumbuka tulikuwa tushapiga maji yameanza kumwagika. Sasa sisi maji tumepiga mawe inamwagika, badala tukunywe watu wote, mtu akaanza kunywa mtu mmoja. Saa hizi pesa zenye zinatoka kwa Registrar of Political Party over 800 million, si ndio? ODM ilichukua yote. Sasa huo kuna undugu pale kweli? Wiper haipati chochote, ANC haipati chochote, Ford Kenya haipati chochote. So hakuna haja tuseme kuna undugu, ni hali haupo. Lakini kulingana na ule mkataba ulioandikwa, hamna yeyote mwenye ametoka kwa mkataba. Na it's a legal document. Sawa sawa. Kwa hivyo as a legal document, NASA bado iko, lakini wale ambao walijenga NASA hawafanyi kazi kwa pamoja.
Naibu Rais Daktari William Samoei Ruto siku za karibuni akiwa katika eneo hili la Magharibi ameonekana kumsuta kinara wa chama cha ANC MusaliaMudavadi, bila shaka kinara wa chama chako, na baadhi ya viongozi vile vile wameonekana kuungana naye kuhusiana na nilivyokuambia awali kwamba MusaliaMudavadi sometimes is missing in action, kwamba katika hata hafla za maziko tunamwona naibu rais all the way anafika katika hafla hizo za maziko, MusaliaMudavadi hayupo. Na umeona vijembe naibu rais amevitoa mara si moja kuhusu MusaliaMudavadi na kuhusu viongozi katika eneo hili la Magharibi. Do you think it's high time kinara wa chama chako vile vile anafaa pull up socks katika mchakato huu mzima wa siasa?
Musalia ako sawa kwa sababu pia maeneo mengine yanamngoja Musalia. Unapata ameegemea sana ule mkoa wa kati kwa sababu anataka apate ule ufuasi. Kwa hivyo Musalia hawezi kuja mkoa wa magharibi kufanya vitu zote. Sisi nitakana tumwachilie aende kule nje akutane na watu wengine. Naibu wa rais amejikita mkoa wa magharibi, lakini ukichunguza kule kwake utapata haendi yale matanga, anaenda huko. Yeye amemalizana na huko, hao watu wamekubali kumuunga nyumbani, sasa anatafuta nje. Ndiposa tunasema ni vyema sisi kama jamii tukuje pamoja kwanza, kile nimesema politics is local. Kisha tukishamaliza another step pale mbele, si ndio? Ni hawa viongozi wakutane, nauliza mtu, wewe kuna nini unaweka kwa meza? Na kwenye siasa kuna mambo mawili, unaweka kura ngapi na unaweka hela ngapi, hivyo tu. Lakini sasa tukimwacha William Ruto aanze kuja huku anatoa matusi, acha ndugu yangu, tusicheze na hii taifa ya Kenya. Hili taifa tutakuwepo kama viongozi na tutaenda, wengine watakuja. Hamna mtu imeandikwa kwamba atakuwa kiongozi daima. Tumeona waanzilishi wa uhuru wa Kenya walienda, wakoloni walikuweko wakaenda. Na tukitengeneza baadhi ya sheria na baadhi ya siasa, tuhakikishe kwamba hatuko tayari kuchoma hii nchi, kwa sababu hivi sasa William Ruto anaambia watu tuwe mahasla, tuwe mahasla. Analeta wheelbarrow, analeta mkokoteni. Sasa wewe unataka uende university kuja uchukue mkokoteni, tutakubaliana? Sawa, sisi hatujapata.
Lakini hujapewa chochote, kwa hivyo afadhali basi mkokoteni.
Tulia ni kwa leo. Umepeleka huo mkokoteni, umeambia watu sisi tunataka sasa mahasla tukuje pamoja tutengeneze kazi, tupae watu makazi. Hiyo si shida kwa dynasty jinsi anavyofikiria. Hiyo ni shida kwake yeye mwenyewe, kwa sababu hawa watu wameweka pamoja. Hata William Ruto akiwa rais wa taifa hili kesho hatafanya yale maneno anasema, na ni hawa hawa tu watu tena watarudi waungane pamoja, mwambie tulikuunga wewe mkono utulete mkokoteni na vitu zingine hivi, sasa hauleti. Hao ndio watageuka wenyewe kuchoma yeye. Tunakubaliana? Hili swala lenye tunaleta la hustler, turudi kule kwetu nyumbani. Utajua maboma ya walimu yanaheshimiwa sana, na mwalimu kule kitongojini anakuwa ni kama ni rais mdogo pale, kwa sababu hao huwa wanapeana mwelekeo. Hawa wenye Ruto anaita mahasla watakuja kufanya kazi kwake.
Na siku hawa watu wakiwa kule shambani wataungana waseme huyu sasa si mwenzetu, huyu ni tajiri, watachoma tajiri yao kwa kule shambani. Tunakubaliana? Kwa hivyo kile kitu William Ruto anajenga katika taifa hili si kitu kizuri kabisa. Itakana tupinge, na hata yeye mwenyewe akuwe driven na good morals, aone ni kitu.
Gani hatari zaidi, masuala ya makabila? Kwa sababu awali tumekuwa na siasa hizo za makabila mbalimbali, na naibu rais kwa kiasi fulani anajaribu kututoa huko na kutuleta sasa katika masuala ya class, kwamba mazungumzo sasa yawe ni masuala ya class, wenye navyo na wasokuwa nacho. Na awali tumekuwa na uhasama ule wa kikabila kwamba inakuwa ni kabila letu dhidi ya kabila lao. Sasa inakuwa ni kwamba daraja letu dhidi ya daraja lao, matabaka letu dhidi ya tabaka lao, bila shaka kiuchumi. Apparently you prefer the former to the latter.
Better the devil you know than the angel you don't know. Kwa sababu hiki kitu cha hustler kilipojaribiwa tu France, kulikuwa na French Revolution. Hiki kitu cha hustler kilipojaribiwa tu Russia, kulikuwa na Russian Revolution. Hiki kitu kilipo mama mmoja kule Amerika mzee, si ndio? Alipouawa mahustler wakasimama. Tunakubaliana? It led to a very dangerous revolution where watu wengi walikufa. Tunakubaliana? Na jinsi nilivyosema, politics is local. Na watu wenye walileta hii ukabila sio viongozi wetu. Watu walileta ukabila nchini Kenya ni wazungu. Hao ndio walikuja wakasema wewe na Bongo kwa pale. Tunakubaliana? Huyu anaitwa Mkusu, huyu anaitwa nani, na tutakuwa na ni hao walikuja wakatuweka pamoja. Kumbuka Kenya sisi tulikuwa na nations in terms of ile makabila zetu, kwamba huyu ni chifu ya Waluya, ni chifu ya Wanandi, tunakubaliana. Lakini sasa hawa wazungu walikuja wakachora mipaka wakatuweka pamoja. Na wakati walituweka pamoja hivi ndivyo ukabila ukafanya nini? Ukaanza. Kwa hivyo swala la kabila hatuwezi tukalitoroka Kenya, kwa sababu hicho ndio chanzo kidogo cha kuanza kujenga ghorofa inayoitwa taifa. Kwa hivyo we cannot run away kutokana kwa kabila zetu, lakini makabila mengine iheshimu makabila zingine, kwa sababu kila kabila ina kiongozi wake.
Bwana Buchichi, hivi mbona nyinyi wanasiasa mnapenda kupigana na hasa zaidi hata katika hafla za maziko? Don't you think you are getting it wrong as a region, kwamba katika hafla za maziko inakuwa kwamba siku hizi si rahisi umalize majuma mawili kabla usikie kwamba sijui Makonde alitembea sijui wapi, Makonde alitembea Bungoma sijui wapi na kadhalika. I mean,
Unajua kuna vitu ziko emotional maishani. Kwa mfano mapenzi. Mapenzi yako very emotional. Ndio sababu ukimkosea mwenzako akikupata atakupiga. Ukiangalia pia siasa ni kitu kiko emotional. Ukienda kanisani ni emotional. With the Holy Spirit. Ikisha kuingia hata utaanguka, unasikia umepewa ule upako. Pia siasa ni kitu iko emotional. Na ndio sababu unaona sasa, kwa sababu ni kitu kiko emotional. Na katika taifa letu tumeanza kufanya makosa ya kuradicalize watu. Ikiwa utaona mbunge mzima anapiga mwenzake makonde, unafikiria na wale wanatuunga watafanya nini? Si watapigana, wataangamia. Nakumbuka Biblia inasema, Yesu alisema msipigane vita zenu zije zikawa kwa upanga, kwa sababu huenda mkaangamia. Kwa hivyo hii radicalization yenye tumeanza na ilenga sana na ile kundi la hustler, kwa sababu wale wenye wanaleta hii radicalization kule, nimekuwa juzi Matungu kwa Mheshimiwa Posho, Rashid Mohamed aliyekuwa waziri mzima alikuwa anasimama anataka kumpiga Savula ngumi. Ni Faruku alikuwa anamfinyia kwa kiti. Hiyo ni tabia gani tutakula? Wakati Rashid aliongea alimaliza, Savula hakusimama. Sasa umenipiga, ni wakati wangu mimi kufanya nini? Kujibu, kwa sababu siasa ni akili na mdomo yako. Sasa Savula amesimama kumjibu, naye anataka kufanya nini? Kutoa vita. Kwa hivyo ni sawa na kubaliana na wewe, lakini hiyo inaletwa na kitu inaitwa radicalization ya Hustler Nation.
lakini katika mikutadha mingine sidhani kama ni swala la Hustler Nation. But anyway, what are your chances as ANC katika uchaguzi mdogo Matungu?
Niambie kule Kenya hii saa hizi watu wamepigana bila kuwa hii maneno ya Hustler Nation. Taja moja.
Bwana Buchichi, hauwezi ukaniambia kwamba haya tunayoshuhudia katika hafla za maziko hapo Bungoma kwa mfano, tumeweza kushuhudia wana Ford Kenya wakiwa na changamoto zao katika baadhi ya hafla za maziko, kukitokea hali ya kukimbizana hapa na pale bila the so-called Hustler Nation. I mean, naibu rais na mrengo wake hawahusiki katika vurugu ambazo tunashuhudia katika hafla zote za maziko ambazo tunashuhudia sasa.
Wale umbwa wenye wanapigana ni nani kiongozi wao? Hapa Bungoma kuna mrengo ulichipuka, ulimuunga Raila Odinga mkono, wakakuja wakakimbia. Tuliona Waziri Eugene, gavana wa hapa Kakamega, wakakimbia wakakimbia. Tumesema saa hizi watu wasitembee, hao wanatembea na vibarakoa nini, si ndio? Wakafanya wakafanya wakachoka, au sio? Haya, hatujui kilichofanyika. Tunaona sasa hata gavana wa Bungoma sasa tena hayuko na Raila, tunaona anafisia fisia kule Sugoi, eh? So usiangalie tu ati ni Ford Kenya ndio inapigana hapa. Wale wenye wanapigana wametumwa, wametumwa na huyo jamaa,
Wakati unazungumzia kutumwa, kuna wale wanaamini kwamba umoja wenu huu sasa vile vile unafadhiliwa kutoka nje.
kwa sababu hamna kufadhiliwa sababu.
Sasa mbona wengine useme wametumwa na wako hutaki kusikia? Kuna wale wanahisi kwamba sasa hivi tunaposhuhudia kinara wenu wa chama cha ANC, kinara wa chama cha KANU Gideon Moi, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kuna wale wanahisi kwamba ni Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ndiye bila shaka wadosi wanaomiliki uliwataja kama mbwa wanaobweka.
Naam, nimekuambia kwamba katika ujenzi wa taifa politics is local. Tukishamaliza mambo ya local, tutaenda kuangalia national. Na ikiwa rais na Raila wanatuma hawa jamaa wetu kuja kuweka watu pamoja ndio tuchukue urais wa taifa la Kenya, basi ni sawa, kwa sababu hao wamejua hawatasimama, watatumwa. Na tutakaposema sasa tumemaliza the local part, si ndio? Tumeenda kule kwingine, tutawachukua, itakuwa ni kazi rahisi tu.
Hatutasikia tena nduru za nimetumiwa, madimoni na kadhalika.
Kama tumejiweka pamoja na tumeamua tutakuwa kwenye ballot, tushaamua, hakuna nuru.
Kinara wa chama cha ANC MusaliaMudavadi amekashifiwa na baadhi ya wanasiasa kutokana na mfumo ama muonekano wa chama chake. Unapozungumzia viongozi mbalimbali katika chama hicho, wengi ni viongozi ambao wanatoka katika eneo hili la magharibi, and the same challenge has also been with Ford Kenya. Zungumzia party leader, zungumzia vice party leader. Kwa mfano ANC party leader tunamfahamu MusaliaMudavadi, vice party leader Ayub Savula, mbunge wa Lugari. Unapozungumzia vile viti vingine, kwa mfano huwezi ukalinganisha na chama kwa mfano cha ODM, kinara wa chama Raila Odinga Nyanza, makamu kinara Western, mwingine makamu kinara toka Pwani, zungumzia katibu mkuu Magharibi. Ni lini tutaona chama ambacho kinaonekana kuwa na sura ya taifa japo chimbuko lake kuwa Magharibi?
Wacha nikuambie ukweli sasa, and we want to get facts right. Tusiende na ile propaganda ya wanasiasa, kwa sababu propaganda iko Western sana kuliko mahali pengine. Party leader wa ANC anaitwa His Excellency MusaliaMudavadi Mluya. Deputy party leader anaitwa Honorable Tandaza, MP Matuga, Mombasa. Second deputy party leader anaitwa Yare Msomali, kutoka kule kwa Somali. Tunakubaliana? Chairman wa chama hiki cha ANC, hata kama ni Mluya ndivyo nakubali, Bwana Lunani, lakini makazi yake ni wapi? Mombasa. Haishi huku. Tunakubaliana? Secretary General wa chama hivi sasa tumekaa kwenye mkutano wa chama, unajua Baraka aliondoka, na tumesema raundi hii tuangalie kule nje. National Youth Leader wa hiki chama cha ANC, hii Youth League ya ANC mimi ndio nilitengeneza. Na katika ile harakati ya kutengeneza tulisema tunataka chama ambacho kiko na national outlook. National Youth Leader wa ODM Junior Omulo ni Mjaluo kutoka kule Nyanza. Kwa hivyo watu wanapoleta propaganda, organizing secretary wa chama hiki Honorable kutoka kule Pwani, tunakubaliana. Kwa hivyo mtu akisimama bila facts za kutosha na kukuja kudanganya kwamba ati chama ni cha Waluya tu, ni sawa, hiyo ni siasa, lakini ukweli ulioko bayana ni kwamba ANC sio. Tuko na MCAs wa kutoka Kisii, tuko na MCAs wa kutoka, tulikuwa paka na governor kule. Hivi sasa governor mwenye alibaki Kisii ni wa ANC. Kumbuka walikubaliana, governor alikuwa ODM, deputy alikuwa ANC, kwa sababu wote walitaka governor, wakasema tufanye pamoja, tunakubaliana. So vile alikufa inamaanisha sasa hata sisi governor huko ni so. Kwa hivyo ukweli ni kwamba propaganda ndio mingi, lakini chama hiki kwa mfumo fulani asilimia karibu 30 ni cha national.
What is your motivation? I mean, why are you so passionate about ANC?
I'm passionate about ANC kwa sababu tuko na kiongozi mwenye ako na tajriba, kuna kiongozi mtulivu, kuna kiongozi mwenye ana maono na kuna kiongozi ambaye tuna imani naye kwamba anaweza peleka taifa hili katika sehemu nyingine, jinsi mwenzake an economist Mwai Kibaki alivyofanya.
So it's not about the party, it's about the party leader.
It's about party because ikiwa Musalia ataondoka saa hizi ANC na hiyo tajriba ako naye, baadhi yetu tutaondoka. So it's not about the party. A political party is about, si ndio, ni nani anaongoza nchi.
Kwa hivyo MusaliaMudavadi akiamua kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM, kwa mfano Raila Odinga, utamuunga mkono pia?
Kumbuka Musalia haiji akaamka peke yake na kusema Raila tosha, kwa sababu chama hiki tunazingatia katiba, na katika katiba hii ni lazima tukuwe na national delegation, delegates, tuende tukae tukubaliane wote, na sisi mapema hii tushasema raundi hii.
Kubuniwa kwa UDA tumeweza kuona kumeweza kuibua niseme mchecheto fulani katika ulingo wa siasa. Tayari wana wagombeaji Matungu, wana wagombeaji Kabuchai, na vile vile tunao viongozi mbalimbali katika eneo hili la magharibi. Hapa Bungoma wabunge wengi tu, pale Kakamega wabunge vile vile wengi tu wanaonekana basi kuweza kuwarm towards niseme chama hicho cha UDA. Don't you think kwamba UDA is going to be a threat kwa existence ya ODM and ANC and maybe Ford Kenya katika eneo hili?
Bwana Sakali, kidogo umenichanganya kwa sababu sijui UDA inafananaje, sijui kama wako na structures ama hawana, na nikiwaongelea nitakuwa nawajenga bure. Kwa hivyo wacha walime shamba lao, tutakutania pale mbele.
Kwa hivyo hujafahamu UDA imebuniwa?
Hata kama imebuniwa, vyama jenga ambavyo vimejenga kama kisiasa na kimsingi na kisheria,
Masuala yanayohusu basi, ulizungumzia awali Hustler Dynasty narrative. Ukweli usemwe, bila shaka tangu swala hili liweze kuibuliwa, everybody is talking about wheelbarrow. Ulimsikia akizungumzia wheelbarrow hata kabla nimuulize, bila shaka Bwana Buchichi, like it or not, ni discussion ambayo sasa hivi inazungumziwa kila mahali, wheelbarrow, mkokoteni. Kuzungumzia might be unapinga ama unaunga mkono, but at the end of the day you're still talking about it anyway. So lazima la hustler, so lazima la dynasty, bila shaka ni gumzo ambalo limeweza kuendelea kujengwa nchini zaidi na zaidi. We must admit kwamba tuna changamoto ya bila shaka swala zima la madaraja ama matabaka nchini Kenya. It's a challenge we must talk about as a country. Don't you think so? Tunapozungumzia viwango mbalimbali vya umaskini, don't you think ni swala ambalo lazima tulilete mezani tuzungumze kama taifa?
even hata wale wafuasi wa Yesu wenyewe kwa wenyewe walianza kupigana wakiuliza, kati yetu ni nani mkubwa? Ukienda taifa lolote duniani, hata yale mataifa ambayo yameendelea, Amerika, wapi, kila mahali, utapata kwamba katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hamna siku watu watakuwa sawa. Na sisi zote tukiwa sawa, basi hatutakuwa na kitu inaitwa binadamu. Kwa hivyo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu kwamba kutakuwepo na matabaka. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu kwamba kutakuwepo na tajiri na maskini. Na pia ni jukumu la taifa kujaribu kuweka miundo msingi ambayo itasaidia hilo taifa na wananchi wake. Kwa hivyo swala la dynasty na hustler si swala la sisi hata kushabikia, kwa sababu ni swala la kujiandaa kwenye vita, si swala la kimaumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi kile nitaomba tu watu wa Kenya kwa ujumla, tujiandae kuwa na good moral virtues, kwa sababu out of the good moral virtues we are going to have a good nation. But hii ya kusema tu sisi wote tutakuwa matajiri, hamna siku. Hata US hakuna. Tunakubaliana. Hii yote ya kusema sisi wote tutakuwa kabila moja, ni Mungu aliyotengeneza yale wakati wa mnara wa Babeli na akaleta makabila. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye alituumba sisi, sasa wewe ni nani kumpinga? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alileta makabila, wewe utakuwa wewe ni nani kupinga kabila ambayo imejengwa na Mwenyezi Mungu?
Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Samoei Ruto kwa kiasi kikubwa imeweza Felisha vijana, imeweza kuangusha vijana, na ndio maana labda tunaona vijana wakionekana to warm towards bila shaka swala hili zima la hustler movement na kadhalika, ni kutokana na kwamba serikali ya Jubilee imeweza kuwafilisha na kuangusha vijana. Tunapozungumzia masuala ya ajira, tunapozungumzia mambo yanayohusu uvumbuzi, innovation na kadhalika.
Kabisa ni kwamba sisi kama vijana katika serikali hii ya Jubilee, kwa sababu serikali hii ilijengwa na viongozi ambao walionekana kama ni jali maslahi ya vijana, wakaweka tamaa yetu mbele sana na wameshindwa kufanya, kwa sababu ukiangalia vile vipakatalishi havimo shuleni. Ukikuja ile walisema youth 30% representation, hata ukija kwenye kaunti zetu haipo. Kwa hivyo walijenga dhana ambayo vijana tulikaa tukijua serikali hii, na ndio sababu unaona kwa sababu hawajafanya vile vyote walituambia, ingawaje wamefanya vichache, tunakubaliana. Ndio sababu vijana wengi walihisi kwamba katika serikali hii tumewachwa nje. Lakini wacha nikwambie, tumeona hii serikali wakisalimiana mashati meupe, tai nyekundu, kati ya naibu wake rais mwenyewe. Hivi sasa imegeuka, wanatukana nana. Wakati tulisema SGR wameiba pesa, ni rais, naibu wa rais ndiye alikuja akasema SGR hatujaiba pesa, SGR ni kitu ya kusaidia uchumi. Nimeona video kwenye mtandao hivi sasa anasema hiyo SGR inaenda kwa shamba la mtu. Kwani wakati mlikuwa mnaanzisha ukitetea tukasema pesa imeibwa, haukujua inaenda kwa shamba la mtu? Rais amekuja na ajenda nne kuu. Hizo ajenda nne kuu nitakana asaidiwe na naibu rais wake, tunakubaliana, na ikiwemo pia na kusaidia kupata nyadhifa za kazi. Na katika hizo nyadhifa za kazi ndio vijana watapata kufanya nini? Kujimudu. Uliona badala ya naibu wake kumsaidia kujenga hizo nyadhifa nne, yeye alikuwa anakimbia anafungua barabara, akadanganya huko Kakamega barabara isimame Kero, barabara ya Ingolomosio sijui wapi imetengenezwa. Nimepita huko jana, barabara bado. Tunakubaliana. Kwa hivyo serikali hii imeanguka kwa sababu msingi ulioujenga hawakuwa na msingi wa kufanyia Wakenya kazi. Ilikuwa tu victim of the same circumstances, wakakuja pamoja na hawakuwa na lengo kuu la kufanyia Wakenya kazi.
You still supporting Fernandes Barasa? Tukimaliza ugavana Kakamega 2022.
Ujuavyo, mimi naongoza chama na chama chetu ni cha ANC, na chama sisi tunataka wanachama, na tunataka wanachama wote ambao watajitii na watajikita kwenye misingi ya katiba yetu. Fernandes Barasa ameonyesha nia ya kuja kwenye chama hiki, siwezi nikamkataza. Yeye mwenyewe ameonyesha nia kutaka ugavana Kakamega, siwezi nikamkataza, sina ule uwezo, kwa sababu watu wa Kakamega wataangalia kulingana na vigezo vyake, ulifanya nini na ile uliotufanyia ndio itafanya nini, tutakusaidia. Utajua pia mbunge wangu Lugari Philip Savula pia anataka hicho kiti cha ugavana. Watu wataangalia ulifanya nini watu ya Lugari, ndipo tukupe hicho kitu. Kwa hivyo mimi kwenye nyadhifa yangu ya kunasa na kulinda chama, ingawaje nitapiga kura na najua ni nani nitapigia kura, lakini kwa sasa after party nomination tutakuwa na candidate mmoja. I'll come out very strong, very actively.
Asante Emmanuel Buchichi, bila shaka kiongozi wa chama cha ANC Kakamega. Thank you so much for sparing your time, bila shaka kuwa nasi katika West TV Staftahi. Asante mtazamaji, shukran Kelvin Kibet, kazi safi kabisa. You're doing a good job. Kila siku mapema kuweza kuwa nasi hapa inakuwa bila shaka ni jambo la heri kweli kweli. Mtazamaji, tukutane wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia. Naitwa Dalmus Sakali.